Salama kama unavyoniona.
By the way, umependeza.
Of course na umependeza, una mpenzi? Nitakufanyia interview wewe usipokuwa makini.
Tusifikie kwa Gigy Money by the way.
Unataka kusemaje?
Tuanze kwa Aslay kwanza. Unajua ngoma 100 sio swala dogo eh?
Kawaida. Si msanii ana kipaji. Chris Brown ana nyimbo 3,000 hajatoa. Katangaza juzi. Sio 3,000, sio 15,000. So Aslay 100, kwa ni kawaida na tunataka nyimbo nzuri zaidi. Tunataka yani sio kama ndo kamaliza, tunataka nyimbo bado, tunataka forever. And I'm proud of him. So mimi kila mwaka naachia nyimbo moja kama Papere. Yeah.
Ah.
Sina huo uwezo. Kwa hiyo ni dai sio kawaida pia unajua. Yeah, so amejitahidi na ameweza.
Sahihi kabisa.
Aha.
Nikirudi nyuma hapa kwenye ile live story yako Instagram.
Live yangu ipi?
So ulikuwa uko live Instagram Gigy, ukazungumza mambo ambayo pia vijana wanajifunza kupitia hayo, ukazungumzia swala mama yako pia kwamba masuala kuja kuleta wazazi public hapa mkiwa kama wasanii, kuna vitu wazazi wetu huwa hawavijui. Pengine pia unaweza ukatuambia leo vitu gani ambavyo wazazi huwa wanahisi bado huyu ni mtoto wangu, lakini kwenye sanaa kuna vitu anatakiwa vifanye kwa ajili ya wengine.
Wewe nikuulize swali. Wewe unajua kama zamani walikuwa wanavaa, unajua historia na hawataki hata tujue.
Hapana.
Kwa hiyo whenever you know social is not right, sio nzuri kwa wazazi wetu, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata mimi mama yangu nahisi namuepusha vipi? Hizi simu hizi smartphone, hebu ishushe itatoa lipstick yako. Kwa hiyo hizi simu ndo zinazofanya wazazi wetu wanakuwa kama kuna muda anajiona na yeye yuko yani anajiona kabisa yani mimi mama yangu eti kuna muda unamkuta kaka hivi. Naambia kaa hivyo hivyo, nataka kulipia vikoba. Kaa hivyo hivyo. Sababu this social inataka bando. Mtu atakutana na story ambayo nyinyi mnajua vichwa vya habari vyenu mnavyoviweka, si ndio eh?
Sure. Sahihi.
Akutwa akiwa nyeti, kumbe nyeti wa mdomo tu kaa chama. Ha. Lakini mzazi yuko tayari. Nimepigiwa simu kwa mama eh. Sasa hizo vitu mzazi inabidi pia awe na elimu ya social. Alafu dunia yetu ipo kwenye simu. Dunia yao ilikuwa ni kugongeana, umbea wa kugongeana, mtu anakununulia kanga anakuvalia. Sisi huku tunachapana Insta live. Sijui umenielewa. Kwa hiyo unakuta mtu baadaye pia tunaelewana, tunaombana misamaha. Ila jambo kama lile lilotokea nahisi ni la kifamilia zaidi. Sijui mimi nitaongea kama kwenye nani, ni nani kwenye nafasi ya hicho unachotaka niongee, lakini mimi wangu anajua ni shoga yangu. Nitachomwambia shoga, umeatimba. Wewe umeatimba wewe. Si unajua una vikoba wewe. Mla mchezo kila siku kiakia. Madeni uliokujaa mama yangu. Basi wewe utauza wewe hiyo grocery, nunua vinywaji. Yaani atafanya biashara kwa sababu mimi na mamangu tunasaidiana, right? Na ambaye mama ambaye namsupport na nisupport.
Sahihi.
Kwa kwenda hadharani na kutoa jambo langu ni kwamba tumeshindwana ndani.
Sahihi kabisa.
Yes, hata.
Ila tumegundua kuwa mama zenu wasanii wa kike wanapenda sana mwe mnawatambulishia wakwe zao.
Mimi mwanzo hata nikutana na bodaboda nampelekaga. Ndio hiyo uzuri wangu, hana shida mzee. Yaani anachotaka aone nimeolewa hata namuuza mandazi.
Anawajua.
Yaani sasa hivi ikitokea unga kilo 1 unao baba wetu twende. Ana shida hatari na mimi niolewe. Wenzangu wote wameolewa.
Kabisa.
Mimi ndo I'm still children. I don't want ndoa. No matongo tongo honey.
Sasa.
Umezungumza swala la kupongeza Aslay kuwa na ngoma 100 na vitu kama hivyo, ukasema kwamba Gigy Money maybe ngoma mara moja vitu kama hivyo. Nini ambacho kinakwamisha exactly Gigy Money kutokuwa anatoa ngoma hizo?
Wewe nani kama nimekwamishwa? Kwa nini unahisi nimekwamishwa?
Inawezekana hujakwamisha, kitu ambacho kimefanya wewe utoe ngoma alafu
I'm too busy. I'm an influencer. I'm a star. Socialite. Sio lazima niimbe sana kama Aslay ndo unione. Wewe hujanichoka. Balaa kuchwa kuchwa. Mpaka jamani siku na mamako mdogo ndo ujue mimi nachokaga. Aka, nyimbo za nini? Hiyo mai ina miezi hata mitatu. So kila mtu ana system yake ya maisha, lakini huwezi kunipangia mimi niishi kama fulani bro. So Barbie, Bad B. So just take mkeke twin twin.
Sasa.
Tunakwambia Bad B. Kwa hiyo sipangiwi ninavyoishi naona ni sana. Naweza sitoe nyimbo miaka 3 naona cha kunifanya na utaniona.
Kuna swali nataka nimuulize, muulize
By the way, tumeona jambo lako lina Nigeria.
Ah, wewe. Yeah, ndio Bayani yuko Tanzania na leo atakuwepo na mimi hapo mbele.
Yeah.
Singer, songwriter, producer.
Karibu sana Tanzania.
Nashukuru sana.
Kabisa. Maiji.
Yeah man.
Yes man, Mordecai hapa original kabisa from Kenya, Nairobi, au sio?
Yeah.
Yes man, nimefurahi sana kwa hapa manze.
Karibu Tanzania.
Siku kubwa sana. Shukran.
Yeah. And you Maiji?
Yeah.
Na mimi naitwa Skoko SKOKO. Nafurahi sana kuwa hapa. Nafurahi kuona venye imetokea juu ya Aslay. Pia sisi tumefurahi kuwa hapa kumsherehekea Aslay.
Yeah.
So yani tuko very happy, bro.
Yeah.
Yeah man.
Sahihi kabisa.
Kabisa.
Tangu nchi hizi ziungane, nafikiri Kiswahili fresh eh?
Yeah.
Yeah.
Very, very.
Yeah, tumeungana East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi and this time Congo, Sudani, tumekuwa moja sasa. Sasa umoja huu leo mmekuja kusupport Kenya, mmekuja kumsupport Aslay kutoka Tanzania. Nyinyi kitu gani kwanza mnajivunia kwenye hilo? Let's start from you.
Man, tunajivunia sana yani mziki kwanza, yani mziki ni kitu yenye imetufikisha hapa mahali tumefika. Pia sisi tuna celebrate 10 years, unajua, kama Heart the Band.
Serious?
Au sio? Yes sir. 10 years, mwaka wetu wa 10 sasa pia. So yani ni a very significant yani thing for us because we support each other, unajua, si wote ni moja, kitu kimoja, au sio?
Yeah.
Kama East Africa. Yes man.
Person
Mmekuwa mna ukaribu gani na Aslay?
Aslay ni rafiki yetu kwanza, ni mwandishi mnoma sana. Ni mwandishi, ni one among the talented artists in East Africa, sema tu world mzima juu ni mgenius, unajua. Ni mtu anatoa uandishi kwa kichwa, si ati anaandika, unajua. So hiyo ni sisi kuandika ngoma na yeye na kuwa pamoja naye kama mwandishi na mwimbaji, ni tuko privileged na tunashukuru.
Sir.
Na pia yeye ndiye atupigie simu, inamaanisha pia anatambua. So blessings, good music.
Kabisa.
Wanasema real recognize real.
Yeah man, real, yeah.
Yeah man, and iron sharpen iron.
Yeah. Yeah man.
Yeah.
Au sio?
Ishawahi kutokea hii maybe labda mkapata hii invited kuja Tanzania kwa ajili ya hizi shows au Aslay tumpe maua yake ni the first?
Yeah.
Kweli tumekuwa first of all the first country ambayo tulikuja nje ya Kenya kupiga show ilikuwa Tanzania. So we have a very special relationship with Tanzania.
Yeah.
Collaboration yetu ya kwanza international ilikuwa na Mtanzania ambayo ni Lady Jaydee.
Let it.
JD,
Yes sir.
Yeah.
So yani Tanzania ni kama second home to us, man.
Nika home yani, yeah.
Kabisa.
Au sio?
Yeah.
Ukiachana wengine ambao pia mshaofanya nao kazi wa Tanzania.
Tumefanya kazi moja na Ruby.
Yeah.
Tumefanya kazi moja na
Malaika.
Zuchu.
Malkia Karen, Zuchu pia tumefanya kazi naye.
Yeah man. Yes sir.
Yani na tunataka pia kufanya na wasanii wengi wa Tanzania, yani because venye umesema tu, yani it's important for us to bridge the East African gap.
Yeah.
Yani tengeneze a very strong front, yani tukienda kule nje tunaweza sema si wote ni mandugu.
Sahihi kabisa.
Bana.
Yes man.
Sasa sema juzi mlianzisha balaa lile na Khaligraph Jones. Mambo yakawa mengi mitandaoni huko.
Mna paniki, msipaniki bana. Unajua nini? Khaligraph Jones alikuwa very Kenya alianzisha haikuwa kitu mbaya. Unajua hip hop kwanza kitambo imejulikana kuwa ni kitu ya kusema niseme, unajua. Na for a while ilikuwa imenyamaza, si kitu mbaya. Na hata mimi vile alianzisha nilikuwa na feeling kama alikuwa ameongea vibaya, lakini for real hip hop inataka hivyo. Na hata mimi after alianzisha ndio nikaona watu wengi wametokea ku reply, nika realize kumbe kuna watu wengi hivi da. Yani hiyo ndio first thing nataka hivyo yani. So I don't think alikuwa ameongea kwa ubaya, alikuwa amesema tu yani watu waje tusiende sana kule nje tukasahau sound yetu. Unajua kuna sound yetu tuko nao East Africa yenye saizi wametumilika, wazungu zile ma awards zinatumilika saizi, unaona? So ni time yetu. So I don't think alikuwa anaongea kwa ubaya, alikuwa anaongea kwa uzuri.
Sawa sawa.
So hata mkijibu mjibu kwa uzuri tu yani.
Sawa sawa.
Sasa
Okay, na pia ngoma zenu zimekuwa ni ngoma ambazo zinatoa inspiration kubwa sana kwa jamii.
Shukran.
Kwenu nyinyi hapo mnafikiri mnawatouch vipi mashabiki zenu kutokana na ngoma zenu zinakuwa zina inspiration kubwa?
I mean, kufanya mziki yani the first thing as an artist, if you see the song ina touch yani life ya msee directly, that's inamaanisha nimeachieve.
Yeah.
Unajua yani kuna nyimbo ambazo unafanya nyimbo inaguza mtu yani kwa roho, yani kama utapata mtu alikuwa anataka labda kujiua ama mambo kama hayo yani, lakini akasikia nyimbo ikamrudisha yani off the edge. Yani to us yani that's everything, unajua.
Na pia mshawahi kufikiri kufanya hatua ndani ya Afrika na nje ya Afrika?
Big time.
Yeah man, yeah man, yani
Ndio tumeanza.
Yeah.
ndio sasa yani
Ndio tumeanza na Tanzania.
Tanzania.
tumeanza sasa, tuko ndani sasa yani kabisa.
Na pia labda Aslay kashawahi kuwashirikisha kwenye kuandika baadhi ya ngoma zenu?
Kwa kweli tumefanya nyimbo na Aslay by the way kadhaa. Yes, ambayo hatuwezi sema kwa sasa yani sana, lakini tuko na
But
sasa juzi hapa bwana, wakati Platnumz anaonyesha kumpa zawadi ya cheni Mbosso, Otile Brown akaja mitandaoni akasema kwamba you guys acheni kuvaa vitu fake. Sasa Wakenya mpo hapa, naona mmekula vyeni
Walai.
nashukuru umeuliza hayo maswali manake unajua kitu kuna hiyo swali nzuri umeuliza unajua, lakini ukweli ni kuna kuwa na originality.
yenyewe. Let's go.
Kama unataka kuvaa kitu, kama unataka kuvaa silver, enda kwa silver original. Usienda silver coated, unajua? Hapo kidogo tu kuna ile ushamba na tuko town yani. Tusikuwe na tabia ya ushamba, tuko tabia ya ushamba na tuko town. Hiyo ndio alikuwa anajaribu kumaanisha. Kama kuna vaa silver, vaa silver original. Kama ni gold, vaa gold original. Kama pia huwezi, hivyo hivyo vile umevaa tu tunakushukuru umepiga luku. Bado utatokea tu na utapumua, unajua cha muhimu. Yeah.
Kwa zile mmezionaje zile za Diamond na Mbosso zile?
Hatuwezi jua manake uhai ndio cha muhimu ndugu yangu. Hata hiyo ukivaa leo iwe original sio original, bado ukikufa utagawana.
Na pia vipi ukaribu wenu na Sauti Sol?
Yeah, bwana.
Sauti Sol mandugu zetu bana.
Yeah.
Yes sir.
Labda kuna ngoma ambayo mna hivi karibuni mnaweza kufanya.
Tushafanya ngoma nao already. So ila nafasi ikijitokeza tena tuwapiga.
Yeah.
Sasa mimi naomba tumalize na flavor. Nikaja kupenda kwa moyo wangu wote, binti huyu alinifanya ni mote. Yeah, tumalizie hii kabla kwenda kwenye shows. Mtupe hii flavor.
Unasema tupige hapa
Manze.
Mtupe flavor.
acapella.
Yeah.
Oh my goodness. Hiyo ndio request.
Beer.
Yeah.
Ama tupige nyingine?
Yeah.
Eh?
Whatever.
Hiyo hiyo, whatever whatever.
Whatever you feel like.
Aya, acha tupige na hiyo.
Yes.
Eti mwambie nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona.
Roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona.
Eti mwambie nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.